Fresh ese, inakuwaje?
Fresh. Chile bado hajafika tu.
Chile hajaja bado.
Nikajua mimi peke yangu ndo nimechelewa bwana. Hebu mcheki WhatsApp bro, tushachelewa.
Nishamcheki kaka, yaani amesema tu anakuja. Eh? Alafu na wewe pia WhatsApp yako ina shida gani kwani?
He.
Eh?
Kwa nini tena?
Maana nimekutumia text alafu unaona hazijajibiwa wala nini.
Acha.
Eh.
Ni kweli unajua, alafu data iko on lakini message zako hazijaingia hapa. Alafu unajua nini? Nina MB, yani mimi nina MB za kutosha huku, nimejiunga kifurushi kikubwa. Yaani simu bana. Yaani unajua sio wewe tu peke yako, watu wengi wanalalamikia, wanatumia message WhatsApp hazifiki. Itabidi nitafute simu nyingine sasa.
Kwanza, nione simu yako.
Nishaichoka.
Da. Mimi sioni kwanza kama una MB, ama inaonekana hamna MB kabisa.
He?
Lakini simu yako hii ipo katika mfumo wa auto update apps ambapo applications zinakuwa zinajiupdate pamoja na vitu vingine.
Acha. Eh.
Kwa kutumia bando lako bila wewe kuviruhusu. Sasa hicho kitu sio kizuri kwa sababu mwisho wa siku MB zako zinakuwa zinaenda sana bila kuwa na ruhusa yako. Ngoja nikufundishe namna gani ya kutoa hiyo auto updates katika applications.
Ndio.
Unaona hii simu yako? Angalia vizuri. Unaenda kwenye hapa App Store na unapeleka hizi kulia. Unakuja mpaka kwenye settings hapa. Hapa ukija kwenye settings utaona hapa auto update apps. Utabonyeza. Sasa unaona? Wewe ukuzima hii. Kwa hiyo inabidi uzime hapa ili vitu visiwe vinajiupdate bila ruhusa yako. Simple sana kama hivyo.
Nashukuru sana bro.
Ehe, angalia. Sasa siku ukiamua na wewe kununua iPhone kama mimi, itabidi sasa uende kwenye settings hapa. Unaenda kwenye setting, unakuja mpaka hapa, unashuka chini kidogo, iTunes and App Store hapa, unabonyeza. Ukibonyeza, umeona hapo update wameandika, unaiweka hiyo inakuwa off, unaizima. Kwisha habari, yani simple na rahisi sana.
Okay. Kumbe rahisi kiasi hicho. Kidogo tu niseme nilikuwa naibiwa.
Simple tu.
Shukrani mzee.
Da, poleni sana wana kwa kuwachelewesha. Najua tena kuna issue nilikuwa namalizia.
Wewe tushakuzoea bwana.
Hamna kilichoharibika, twenzetuni basi.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.